Tupo Ipogolo hapa Iringa na leo tumetembelea katika madrasa ya Daru Al-Ulum, madrasa ambayo imekusanya vijana mbalimbali kutoka mikoa tofauti tofauti ya hapa nchini Tanzania, na nikupatie surprise ya kwamba hapa wapo vijana kutoka katika eneo la kaskazini mwa Tanzania. Ni maarufu sana katika mitandao ya kijamii katika upande wa uwindaji, lakini pia vile vile na kukaa porini. Hawa ni kutokea huko katika kabila la Wahadzabe. Kwenye madrasa hii kitu pekee ambacho kinapatikana, wapo wanafunzi kutoka katika kabila la Wahadzabe. Kazi nzuri ambayo ilifanywa na walimu wa hapa pamoja na mashehe mbalimbali ambao walikwenda kule na hatimaye wakawafikishia dawa ambayo ikawakubali, nao wakaamua kuja hapa kwa ajili ya kuja kusoma pamoja na kujifunza dini tukufu ya Allah, dini ya Uislamu. Wapo wanne hapa na nitazungumza nao, lakini pia kila mmoja utakwenda kumfahamu mtazamaji wetu. Tuanze na ndugu yangu hapa, unaitwa nani? Lakini pia tuambie ilikuwaje ukatoka huko ulipotoka na ukaja hapa.
Ona kuku kwa na ina na ka khena kheke na ya na kheke maisi ina bagoso mami ke dalu dalu ya na ga maisi kwa khete ndo ihe na mana kwa taza kwa khete ono akana be kwa ka amieta khakuku.
Hapo ndo umesemaje?
Kakuku jina lake anajua.
Hajui Kiswahili. Tafsiri hiyo basi.
Jina lake anaitwa Kakuku.
Kakuku.
Na anavyosema kwamba yeye alikuwa kule nyumbani kwetu kule, alikuwa anasikia kwamba kuna jina la Mungu kupitia dini ya Kiislamu na akataka kujua kwamba inaendeleaje, ndo akafika yuko hapa sasa hivi. Jina lake anaitwa Kakuku.
Na muda gani mpaka tangu mfike hapa?
Mwezi mmoja.
Vipi maendeleo ya dini, jinsi ambavyo mlikuwa mkiishi mwanzoni na sasa hivi katika Uislamu upoje?
Maendeleo yanaendelea vizuri, sio mbaya, tunaelewa masomo ya dini kwa kiasi fulani tumepatapata, sio mbaya.
Kipi ambacho mpaka sasa hivi kwenye Uislamu wewe umekichukua na unaendelea nacho?
Mimi nilichokichukua ni kwa uzuri, nimemfahamu Allah wangu. Mwanzoni sisi tulikuwa tukiabudu jua na mwezi, yani usiku na mchana, ila sasa hivi tumejua kumbe yupo aliyeumba usiku na mchana. Na ndio tumekuja kumjua kwa undani zaidi na kumtumikia yeye pia. Sahihi.
Na malengo yako ni yapi ukiwa hapa chuoni mara baada ya kumaliza?
Malengo yangu mimi kwanza kabisa nataka nijue hii dini ya Kiislamu, kwani wenzangu kule wanaoishi nyumbani kwetu kule hii mambo ya Mungu hawajui kwa kweli. Kwa hiyo mimi nitaenda kuwafahamisha zaidi kuhusiana na Mungu Allah.
Tusomee kidogo kile ambacho mpaka sasa hivi umekihifadhi kwenye Qur'an.
Bismillahi Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmani Rahim. Arrahmani Rahim. Maliki Yaumidin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Stahim.
Inshallah, hongera sana bwana.
Safi.
Ilikuwa ni ngumu kuweza kuanza kujifunza hivi?
Ngumu sana sasa hivi kidogo najaribu, ni ngumu. Najaribu kidogo sasa hivi, sinaona inachenga chenga hata ile nukta nukta, sio ngo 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 banuse pa kwa tsate koko. Hiyo sasa hiyo si nimeizoea. So unajua hata wewe.
Haya, bana ndugu yangu niambie wewe pia unaitwa nani na safari yako mpaka kuja hapa, lakini hivi sasa pia mambo yakoje?
Mimi kwa jina naitwa la nyumbani Mokota, lakini nilipokuja kubatizwa sasa hapa kusilimu, wanasema kusilimu, naitwa Juma Salimu. Mimi ni Mhadzabe, naishi porini, ndio nyumbani porini. Tunashukuru sana kufika hapa hii shule ya Iringa. Kwanza mimi ni mara yangu ya kwanza kufika hapa mjini.
Hapa mjini na tumefahamiana na marafiki wengi. Unaona bwana. Kwa hiyo ilikuwa nisifahamu mjini kabisa.
Uislamu ulikuwa unaujua?
Na Uislamu nilikuwa siufahamu. Ni ndio nimeufahamia hapa na ndio tumeanza kuongea kidogo, kufahamu kidogo herufi, baadhi ya herufi. Mpaka sasa hivi tunataka kufikisha miezi miwili. Kwa hiyo nimeshukuru sana kufika hapa na kusoma. Kwa hiyo jina langu la nyumbani ninaitwa Ngokota. Ngo bitaba usepa a kwa bitaza ishina onibi hazabe baza basoma e bakaetsana baheta a ya mebe a akwitina kwebe seza soma e be a babie mebe zisoma e sitaya bena siakwe akase kwa ikae ntulibi siazama zisoma e isa ubi.
Sawa. Ukiangalia unaona kwamba kuna ulikuwa katika maisha ambayo labda alikuwa na giza, sasa hivi umekuja kwenye mwangaza, ama unaweza kutupatia picha gani ile ambayo ulikuwepo nayo mara ya kwanza na ya sasa hivi ambayo sasa hivi unayo ya Uislamu?
Ile kipindi nilipokuwa kule nyumbani porini nilikuwa ni maisha tofauti kabisa. Kwanza nilikuja na matairi. Sasa hivi angalia nimeanza kuvaa viatu hivi nimekaa kama gari. Unaona? Alafu sasa hivi navaa suruali, alafu navaa na kanzu na kalamu hizi hapa na koti. Kule nyumbani utanikuta tu nimepiga zangu kangozi kanyani kamekaa hivi, ndio naenda kuwinda na upinde. Sasa hivi hata upinde hapa hamna. Alafu nimekuja kuona tena mazingira hapa, hata ndege zile za nyumbani, zile ndege za kuwinda hata digidigi hamna. Kwa hiyo nimeshukuru sana kwa kubadilishiwa mazingira, kuja kusoma, nipate elimu, niende kuelimisha na wenzangu. Niachane na masuala ya kuwinda winda. Ingawaje kuwinda sitaacha kwa sababu hiyo si jamii yangu.
Asili hiyo.
Hiyo ni nini?
Asili.
Hiyo ni asili yangu. Hiyo kuwinda, nikitoka hapa naenda kuwinda watoto wale. Kwa ujumla nimeona mabadiliko makubwa sana tangia nije kusoma hapa. Baadhi ya herufi nimezifahamu fahamu, alifu, b, kuna t, sijui kuna jim, kuna he, kuna lamu, kuna dhwadi. Yaani yote haya nimefundishwa hapa. Kule sisi hatutamkagi haya madhwadi, sisi the ilikuwa juu. Kule Mungu hatujui sisi. Ndio tunafahamu hapa. Kwa hiyo nimeshukuru sana na ninawahimiza wenzangu kule walipo, kama watakuwa kule na nyumbani kule TV si hamna. Tukienda sisi tunaenda kuwaeleza kwamba kuko hivi, kuko hivi. Watatuona jinsi tunavyoenda hivi, sisi tumebadilika, na wenyewe watatamani kuja sasa wamjue Allah.
Sasa waambie kwa Kihadzabe bana, mnatakiwa mbadilike muwe Waislamu.
Exeke siko komisho be na etsana. Jeche si ubi a kakoko. Jeche kakoko kala a monna semecha ya muatsi e. Ngokofo ngokofo ne ya muamana baheya. Zasi batushu manako asai yako manako. Ukwa kata zasi beza etsana itiza ITB ta kwisi kako. Taya si khobo khobo ikaya manako ane ko bam kwa ya buna. Ukwa kata ta tone na hamana tsie na kwa bitango kwa pesha mobe. Iringa hamana tsie wo ama ya mo ano na akuhe.
Haya, asante. Tumalize bana, na wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Msitu.
Bwana Msitu, hujachangamka, unaonekana hujapenda mazingira hapa ama?
Amna, nimeyapenda mazingira mazuri, kwa hiyo mambo yako vizuri.
Na wewe pia umetokea porini?
Ndio, nilikuwa na wenzangu hao wanne. Ndio.
Mbona kama upigi Kihadzabe?
Kihadzabe tlusu tlusu wakobe.
Mpaka sasa hivi umeona picha gani ya Uislamu tofauti na vile maisha ambayo nyinyi mlikuwa mkiishi mwanzoni?
Picha Waislamu ni dini nzuri sana na naikubali. Yaani ndo Mungu wa wote aliotengeneza usiku na mchana. Ndio. Kwa hiyo mimi nawahimiza wenzangu, inshallah Mungu akijalia tukienda likizo ndogo nyumbani basi tutaongeza wengine. Maana mi hata kule nilipokuwepo niliwaeleza, wakasema basi likizo ndogo ukija tutarudi wote inshallah.
Haya, shukrani sana. Bana Akuku. Si ndio? Kakuku. Bwana wewe unaitwa nani vile?
Ngo ngo ngo.
Eh?
Ngo ngo ngo.
Ndio jina lako hilo?
Ngo hinqe. Ngo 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 hinqe hinqe kwa cetete ono akanabe.
Haya bana, hongereni sana.
Zasetebe.
Haya bana, hao ndio Wahadzabe ambao wametokea huko porini wanapoita wenyewe.
Na wamefika hapa takriban miezi miwili hapa katika mkoa wa Iringa kwenye madrasa hii ya Daru Al-Ulum, na wanaendelea kujifunza dini ya Uislamu wenyewe kama ambavyo walivyosikia wanasema kuwa kwa hivi sasa mambo ya kwao ni mazuri zaidi. Na